Watoto wetu.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Haleluya.
Umeinuliwa juu.
Kwa nchi yetu,
Umeinuliwa juu.
Nchi ya Kenya.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Haleluya.
Umeinuliwa juu.
Kwa nchi yetu,
Umeinuliwa juu.
Nchi ya Kenya.
Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Haleluya.
Umeinuliwa juu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye anaweza Yesu.
Yeye anaweza.
Aweza.
Anaweza.
Aweza.
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye anaweza Yesu.
Yeye anaweza.
Aweza.
Yeye anaweza. Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye atawala Yesu.
Atawala. Atawala.
Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye atawala Yesu.
Atawala.
Tawala.
Atawala.
Tawala.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Yeye anaweza Yesu.
Anaweza.
Aweza.
Anaweza. Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza Yesu.
Anaweza.
Aweza.
Anaweza.
Aweza.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Simba wa Yuda Yesu.
Simba wa Yuda.
Simba.
Simba wa Yuda.
Simba.
Hakuna wa kufanana naye.
Simba wa Yuda Yesu.
Simba wa Yuda.
Simba.
Simba wa Yuda.
Simba.
Hakuna wa kufanana naye.
Akiguruma tunabarikiwa.
Hakuna wa kufanana naye.
Akiguruma tunainuliwa.
Hakuna wa kufanana naye.
Akiguruma tunabarikiwa.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye atawala Yesu.
Atawala.
Tawala.
Atawala.
Tawala.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye atawala Yesu.
Atawala.
Tawala.
Atawala.
Tawala.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Jile.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulinganishwa nawe.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye kiongozi wetu.
Kiongozi. Kiongozi.
Kiongozi.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye kiongozi wetu.
Kiongozi.
Kiongozi, hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mwalimu wetu.
Ni mwalimu,
Mwalimu,
ni mwalimu, hakuna wa kufanana naye.
mwalimu, Yeye kiongozi wetu.
Kiongozi, kiongozi, hakuna wa kufanana naye.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekuja hapa, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tunakusifu, angalia.
Angalia Bwana,
Angalia, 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 Sisi wana wako tunakungoja, angalia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Angalia Bwana,
Sisi wana wako utusamehe, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako ututakase, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako utuongoze, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako utubariki, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako ututetee, angalia.
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia.
Angalia Bwana,
Angalia, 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 Tukumbuke, tukumbuke,
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Tukumbuke Bwana, tukumbuke Bwana,
tukumbuke,
tukumbuke Bwana,
tukumbuke,
tukumbuke Bwana,
tuongoze, tuongoze,
tuongoze Bwana, Bwana,
tuongoze,
Bwana,
tuongoze,
Bwana,
tuongoze, tutakase,
tuongoze Bwana, tutakase Bwana,
tutakase, tutakase,
tutakase Bwana, tutakase Bwana,
tutakase,
tutakase Bwana,
tutakase.
tutakase Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako asubuhi ya leo, Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu mkuu, haufananishi Jehova wala haulinganishi Simba wa Yuda. Nimekuja mbele zako Bwana Yesu siku ya leo nikisema ya kwamba uko na uwezo, wewe uko na nguvu, tena uko na mamlaka Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Bwana kwa sababu ya heshima yako na nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu ya utukufu wako na ushindi wako, Bwana wa majeshi. Tazama Mungu wa majeshi asubuhi ya leo, Mungu wa baraka, tunainua jina lako tukisema ya kwamba wewe ni Mungu muweza. Tunainua jina lako tukisema ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili Bwana kupewa sifa, wastahili Bwana kuheshimiwa Jehova. Asubuhi ya leo tuakiri dhambi zetu na makosa Jehova, utusamehe na ututakase. Asubuhi ya leo Bwana tunaomba kuongozwa na wewe, tunaomba Bwana utuongoze, tunaomba Bwana ututawale, tunaomba Bwana ututamalaki, tunaomba Bwana kulindwa na kushugwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaomba Bwana Yesu asubuhi ya leo, elekeza kila mmoja wetu Bwana wa mabwana. Ni siku ingine Bwana wa majeshi ya baraka na ushindi umetupatia. Tuongoze Bwana, ongoza Bwana wa majeshi yeyote anaelekea kazini, ongoza yeyote anaelekea kwa biashara. Bwana, kumbuka hata yule mtu anaenda kwa hospitali, yule anaenda kwa safari Jehova, wote na wainua mbele zako Mungu wa majeshi. Wale wanaenda Bwana kwa biashara za kila siku, ukaweze kuwakumbuka Bwana na kuwaonekania Simba wa Yuda. Ninakusihi Jehova Jire siku ya leo, ashiria Bwana mafuta yako na upako wako na nguvu zako na kibali chako. Wewe ni Mungu mwaminifu Jehova, haufananishi wala hauwezi linganika Adonai.
Ninakuabudu Bwana siku ya leo, ninakuinua Jehova kwa sababu uko na uwezo tena uko na nguvu. Shuka Bwana na uwezo wako na mamlaka yako, Simba wa Yuda. Tunakualika siku ya leo, Mungu wa rehema, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Kubali kushuka Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme. Shuka kwa watoto wako Bwana wa majeshi, hata walio kwa hospitali Jehova Jire ukawakumbuke. Tunawaombea wale wote Bwana wamelazwa, hata wengine wako manyumbani wakiwa wagonjwa. Tunaombea mtu hana kazi akapokea kazi. Tunaombea mtu Bwana ndoa yake Bwana wa majeshi kwa na vita, Bwana ukaletea amani kwa hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana wa majeshi, mtu aliyewekewa mtego ukaweze kumuondolea mitego yote ya shetani kwa jina la Yesu. Tunaombea walio chini ukawainue. Tunawaombea walioshibiwa mashimo ukawafunike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova Mungu wa majeshi, siku ya leo inaitisha Bwana uwepo wako na nguvu zako na ushindi wako. Inaomba Bwana Yesu kibali chako na neema yako, Simba wa Yuda. Shuka Bwana na utukufu wako na ushindi wako. Shuka Bwana wa majeshi na neema yako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inakualika Bwana wa majeshi siku ya leo, ashiria Bwana mafuta yako, ashiria Bwana uwezo wako, ashiria Bwana mamlaka yako Jehova. Tukuone Bwana kwa kila kaunti, Mungu wa rehema. Tukiona Bwana, tukuone ukifungua njia, tukuone Bwana ukifungua milango, tukuone Bwana ukitetea watoto wako, tukaone Bwana wa majeshi ukishindania nchi hii Jehova, tukuone Bwana ukiponya Jehova Mungu wa majeshi kwa kila kaunti, Mungu wa majeshi. Tunaomba kuwe na neema ya uponyaji wako mtakatifu watakatifu. Jehova, simama Bwana wa rehema, kwa sababu uko na uwezo. Bwana wa majeshi, tunajua kuna magonjwa, tunaomba Bwana wa majeshi neema, Bwana wa majeshi, neema ya uponyaji ikashuke, nguvu zako za kulinda zikashuke watoto wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo Bwana shuka na mafuta yako, leo Jehova shuka na uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa majeshi, naomba Bwana ukashuka na uwezo wako na mamlaka yako asubuhi ya leo, Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme. Jehova, tunainuka kinyume na kila utawala wote wa shetani, tunainuka kinyume Bwana wa majeshi na kila ngome, tunainuka kinyume Jehova Jire na kila maroho na kila maagano asubuhi ya leo. Nakemea Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, vituko zote za kishetani Bwana wa majeshi kwa nchi yetu, tunavunja vunja hizo vituko, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunabomoa Bwana wa majeshi kila mikataba na kila mikatale, tunavunja na kubomoa madhabahu zote za giza, hazitakuwa na uwezo na hazitakuwa na nguvu. Madhabahu za mazingaombwe, madhabahu za witchcraft na sorcerers, Bwana wa majeshi tunasema hazitakuwa na uwezo, tunabomoa zote kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za mpiga Kristo tunasema hazitakuwa na uwezo wala nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Inavunja kila utawala wote wa shetani, inavunja kila madhabahu, inavunja kila utawala, inavunja kila ngome, inavunja kila maroho, inainukia Bwana wa majeshi. Kila vita zote za shetani hazitakuwa na uwezo wala nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunavunja na kubomoa kila utawala wote wa shetani, hautakuwa na uwezo. Tunashukisha Bwana wa majeshi mkuu wa anga na jeshi lake, tunashukisha Bwana wa majeshi madhabahu zote za wapiga Kristo, tunazikanyaga na miguu yetu, hazina uwezo kwa jina la Yesu. Tunavuruga Bwana wa majeshi strategy zote za kiroho za kutoka kwa devotion na Illuminati, tunazifunga, tunazisabaratisha, tunazikemea, hazitakuwa na uwezo wala nguvu kwa jina la Yesu. Maroho za magonjwa na maradhi tunasema itakuwa na uwezo wala nguvu. Ashiria Bwana uwezo wako, ashiria nguvu zako, ashiria mamlaka yako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Inaitisha Bwana mamlaka yako. Shuka Bwana wa majeshi siku ya leo, tunaomba Bwana ukajitukuze na ukajidhihirishe leo Bwana, tukaweza kukuona Simba wa Yuda, tukuone Bwana Yesu ukitenda, tukuone Bwana Yesu ukiinua, tukuone Bwana Yesu ukitetea. Fungua njia kule shetani Bwana ametangaza vita zake, fungua njia Bwana, fungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Inaitisha Bwana wa majeshi moto wa Roho Mtakatifu wa kuchoma kila sarakasi, wa kuchoma kila pendo, wa kuchoma kila mitego yote ibilisi ikaweze kuanguka kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza ushindi, tunatangaza kibali, tunatangaza kuendelea, tunatangaza kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, uinuliwe na uabudiwe. Asante Bwana kwa sababu ya heshima yako. Asante Jehova kwa sababu ya neema yako. Shuka Bwana wa majeshi.
Wewe ni Mungu mkuu Jehova, haufananishwi, haulinganishi, Bwana wa majeshi. Tunaomba Bwana Yesu kukuona, tunaomba tukakuone Mungu ukitenda, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tenda kwa hali zetu, tenda kwa maisha yetu. Kumbuka mtu aliye chini, kumbuka mtu mgonjwa, kumbuka mtu anayepitia hali ngumu. Jehova, unaomba ukakumbuke maisha yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Roho Mtakatifu, unaweza Jemedari. Nani aliye kama wewe Jehova? Twafunika nchi yetu na damu ya Yesu. Nafunika wazee, wamama, vijana, watoto na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani, chukua ushukani, chukua ushukani, chukua ushukani. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua ushukani kwa nchi yetu. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishi wala haulinganishi Jehova. Ninakuabudu siku ya leo, ninakuheshimu kwa sababu ya utukufu wako na ushindi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi wetu tumeomba na hata tumeamini. Amen and amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, pengine ndio umeweza kuingia kwa online, tunakukaribisha sana kwa ibada yetu ya online service ya Tuesday, na utabarikiwa sana. Tunapenda sana wakati una share, una like, una comment. Wakati ambao tunahubiria watu wengi na wewe tunaweza kueneza injili ya Bwana, hata kama ni kwa mitambo tunaileta hewani. Nasema Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mazuri sana. Wewe unaosikiliza ujumbe wa Bwana, wewe upendezwa sana na neno la Mwenyezi Mungu. Nasema Mungu akubariki sana, Mungu akutende mambo mazuri sana. Kwa hivyo kile nakuomba ni kushare kwa mitandao, share kwa marafiki zako waweze kusikiliza ujumbe wa Bwana, na utabarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Wacha tuingie kwa neno la Mwenyezi Mungu, na Mungu najua atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na nguvu zake. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya utimilifu wake, na utabarikiwa sana. Nataka tusikie neno la Bwana, hizo dakika zimebaki kwenye kitabu cha Isaiah 48 kuanzia 10 mpaka 11, na utabarikiwa sana. Isaiah 48, Isaiah 48, Isaiah 48:10 and 11, na utabarikiwa sana. Biblia inasema hivi: mimi nitawajaribu, lakini si kama fedha katika tanuri, nitawajaribu katika tanuri ya taabu. Ninafanya hivyo kwa ajili yangu mwenyewe, na kwa nini jina langu lidharauliwe? Utukufu wangu siwezi kumpa mwingine. Hebu sikiliza ya Kiingereza kwa wale wasomi vile inasema. Isaiah 48:10 inasema hivi: I have tested you in the fire of suffering, as silver is refined in a furnace, but I have found that you are worthless. 11 nasema, what I do is done for my own sake. I will not let my name be dishonored or let anyone else share the glory that should be mine and mine alone. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna kama Jehova na hakuna nguvu kama zako Mungu wa Israeli. Umetukuka Jehova, umeinuliwa juu sana, tena umeheshimika. Asante Bwana kwa sababu ya utukufu wako na ushindi wako Rabii. Ninaabudu jina lako, ninaheshimu jina lako, ninalitukuza jina lako. Wewe ni Simba kabila wa Yuda, haufananishi Jehova, haulinganishi Mungu wa Israeli, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaomba Bwana Yesu mafuta yako na ushindi wako na upako wako. Shuka Bwana wa majeshi asubuhi ya leo, kanene kanisa lako Jehova. Kwa wale wote Mungu wa majeshi, ufalme wako nasi Adonai. Jehova Mungu, ukaweze ufalme wa amani kuwakumbuka kwa sababu ni Kristo. Onekana Jehova Jire kwa sababu umejaa uwezo na umejaa neema. Ninaomba mafuta yako, ninaomba upako na nguvu na kibali chako Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili Jehova kuheshimiwa. Asante kwa sababu ya heshima, asante kwa sababu ya upako, asante kwa sababu ya nguvu, asante kwa sababu ya mamlaka. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen and amen. Nataka kuletea neno kwa dakika zimebaki kama 10 na utabarikiwa sana.
Service ya Tuesday asubuhi nafurahia tuendagi sana, lakini Mungu akubariki na akutende mambo mema kwa sababu ya kuwa mmoja wetu ambao unasikiliza ujumbe wa Bwana ukiwa hapo nyumbani ama ukiwa kwa kazi yako ama ukiwa kwa gari unaelekea kazini. May God bless you. Neno la Mungu linasema, ni Mungu anamwambia mtumishi wake Isaia hapa ya kwamba kwa sababu ya uovu ya watoto wangu sitawajaribia kwa moto kama vile dhahabu na fedha zinapelekewa mahali pale. Dhahabu huwa inapitishiwa kwa moto, lakini Mungu akiongelesha Isaia anamwambia sitawapelekea pale, sitawajaribia kwa moto, lakini mimi nitawapelekea kwa taabu, kwa sababu mmekaidi na mmekataa kusikia. Nitawapelekea kwa taabu, sitawapitishia kwa moto, kwa sababu najua hamutatoboa, lakini nitawapelekea kwa taabu. Anasema mimi sitagawana utukufu wangu na mtu yeyote, sitagawana utukufu wangu na kiumbe chochote, sitagawana utukufu wangu na mfalme yoyote, asema Bwana. Sitagawana utukufu wangu na kitu chochote, aidha ni cha kushongwa, aidha ni za kuumbwa, aidha ni za mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema sitagawana utukufu wangu na kitu chochote ama na mtu yeyote. Utukufu ni wangu mimi peke yangu. Anasema kwa sababu mmekataa, nitawajaribia kwa taabu. Na tunakuta ya kwamba kwa sababu ya sisi kukataa kurudi katika njia za Bwana, watu wengi sana unakuta ya kwamba kwa sababu watu waligairi, watu walikataa kusikia Mungu. Hata wakati walipotumiwa wajumbe na Mungu awaambie wabadilike, watu walikataa kusikia mambo ya kubadilika. Hata wakati Mungu alitumana akasema watu watoke kwa madhabahu za shetani, watu hawakusikia. Hata wakati Mungu alituma wajumbe wake walete ujumbe mzuri kwao ya kwamba watoke kwa matatizo, watoke kwa dhambi, wajumbe walipigwa, wajumbe walipingwa, wajumbe wa Mungu waliinukiwa. Anasema sasa, tazameni, nakuja kuwajaribia kwa taabu. Sitawajaribu kwa moto, lakini itaashiria taabu ikuje iwajaribu. Sikia nikwambie hapa, tunajaribiwa kwa taabu kwa sababu ya vichwa zetu gumu. Tunajaribiwa kwa taabu kwa sababu ya kutosikiliza Mungu kwetu. Tunajaribiwa kwa taabu kwa sababu sisi tuligairi, tuliacha njia za Mwenyezi Mungu, tuliacha njia za Mwenyezi Mungu na tukafuata njia zetu. Tuliacha kwenda mbele za Mungu kumuinamia, tukainamia mambo ya sanamu. Tuliacha njia za kumfurahisha Mungu, tunafurahisha wanadamu. Tuliacha kusimama katika njia za Mungu, tunasimama kwa njia zetu. Tulikataa kuita jina la Mwenyezi Mungu, tunaita majina mengine. Mwenyezi Mungu anasema sitawajaribia kwa moto, lakini nitawajaribu kwa taabu, nitawapitishia kwa taabu, na mimi ndio utukufu uweze kunirudia. Sitashiriki utukufu wangu na mtu yeyote. Anasema utukufu ni wangu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaia 6, Biblia inasema hivi, wakati ule nabii Isaia alikuwa anakaa kule kwa Uzia, na inasema Isaia 6:1 inasema wakati mfalme Uzia alikufa, hapo ndio niliweza kuliona Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Uzia alikuwa anasimama mbele ya Isaia, hangeweza kuona Mungu. Isaia hangetumikia Mungu kwa sababu alikuwa anakaa ikulu. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba mimi sitashiriki utukufu wangu na kiumbe kingine chochote. Chochote ambacho kinaniinua mbele ya watoto wangu lazima nikishushe. Kile kinainuliwa juu ya mbele ya watoto wangu wasipate kuona njia zangu ama mwangaza wangu, lazima niweze kuondoa. Alimuondoa mfalme Uzia ndio aweze kutumia nabii Isaya. Nasema asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, na kile chochote ambacho kinaweza kuwa ni Uzia kwa maisha yako, Mungu aweze kukutolea ndio uweze kuona Mungu kwa maisha yako. Kile kinaweza kuwa kinazuia wewe uingie kwa ufalme wa Mungu, na Mungu aweze kukiondoa. Nasema kiondoke. Kile chochote ambacho kimeinuliwa na shetani kinazuia wewe uweze kupata kuona mwangaza wa Mungu kwa maisha yako. Kile ambacho kinazuia Mungu alete utukufu wake kwa biashara yako, nasema Mungu aweze kukiondoa ndio uweze kuona jina la Mwenyezi Mungu likifanya kazi kwa maisha yako.
Ni mpaka siku ile Uzia alikufa. Nimekuja kukuambia hivi asubuhi ya leo na niangalia kwa mtandao ya kwamba kuna mambo imesimama mbele yetu kama ufalme Uzia, ya kwamba inatuzuia tuone utukufu wa Mungu, imezuia tuone neema ya Bwana, imezuia tuone baraka za Mungu, imezuia sisi tuendelee. Nasema kama Mungu alikuwa na uso na nguvu za kuondoa mfalme Uzia ndio atumie Isaia, Mungu akuondolee kitu chochote ambacho kinazuia uone utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Kile kinazuia wewe upone, wewe mgonjwa, asubuhi ya leo mimi nakuongelesha na kuambia hivi ya kwamba kitaondolewa. Anasema ya kwamba sitashiriki utukufu wangu na mtu yeyote, utukufu ni wangu, asema Bwana. Sikia nikuambie hivi, chochote kile ambacho kinazuia upate kuona mwangaza wa Mungu, ya kwamba uko kwa giza, unasikiaga unatamani sana kuingia kwa ufalme wa Mungu, lakini kuna kitu kinakuzuia. Kuna jambo unataka kufanya kwa ufalme wa Mungu, lakini kuna kitu kinakuzuia. Hiyo ndio nimekuja kukuongelesha asubuhi ya leo, nikuambia kwamba kiweze kuondoka. Mungu akuondolee hicho kitu ndio uweze kuona utukufu wa Mungu kwa maisha yako, uweze kuona mkono wa Bwana kwa maisha yako. Niliwaambia Sunday nikakwambia hivi ya kwamba hata wale wanafunga hizi makanisa, kuna mahali itafika waitane maombi. Waitane maombi. Hao wanaona kanisa kama haiwezi, lakini kuna mahali itafika kiumane kabisa na kuambia itangazwe mbio ya kuomba, kama vile Ninawi watu walitangaziwa mbio, walitangaziwa mbio ya maombi, ya kuomba, ya kuabudu Bwana, wakaambiwa tuna nafasi siku tatu kwa sababu ya nchi yetu. Mfalme wa Ninawi alitoka akavaa magunia wakati ambapo walijua wamemkosea Mwenyezi Mungu. Mfalme akatoka kwenye kiti chake akavaa magunia na akajipaka mavumbi, akatangaza mbio ya mfungo, fasting ya siku tatu usiku na mchana. Na wakati walienda mbele za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alisikia maombi yao. Hata kama alikuwa ametangaza kumaliza Ninawi, Mwenyezi Mungu neema ya Bwana ikashuka na akahurumia watu wa Ninawi. Lazima turudie Mwenyezi Mungu. Nilikwambia hivi na nikakwambia Sunday, mark my words, kabla tufike Januari ya 2021, watu wengi sana watakuwa na kiu ya kuingia kwa ufalme wa Mungu. Watu wengi sana watakuwa, sababu milango mingi sana ya raha Mungu anaenda ikiifunga. Milango ya raha ya dunia Mwenyezi Mungu ataifunga yote. Ni mpaka watu warudi kwa laini ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukaumbwa na Mungu tena tukaenda tukainama kwa sanamu. Hatuwezi tukaumbwa na Mungu tena tuende kumkejeli. Hatuwezi Mungu akatuumba vizuri hivi tena tuende tukamwaibishe. Wacha nikwambie hivi, ni wakati wa watu kurudia Mungu. Hapa sio crusade wala open air. Hapa sio kuhubiriwa. Hapa watu wanarudishwa na Mungu kwa njia zake kwa lazima. Na nakwambia watu wengi tukienda kumalizia mwaka huu watakuwa wanasema Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo ni kiongozi wangu. Yesu Kristo ndiye anatawala kwa maisha yangu. Hata wale walikataa, hata wale walikejeli kanisa, hata wale walikejeli wachungaji, na kuambia hivi, wakati ni huu Mungu amepiga tarumbeta yake, watu waweze kurudi katika njia zake. Atakayesaswa ni yule tu atajishikanisha na Mungu. Ukijishikanisha na Mungu, maisha yako itakuwa na ulinzi wa Bwana. Lakini bila hivyo tunasukumwa kwa kila kona, kila kona, kila kona, kila kona tunasukumwa. Anasema nitawajaribia kwa taabu, kwa taabu. Niliona mzee jana akisema, wabariki, akasema hata wakati wa El Nino, angalia saa hii huku hakuna mvua, lakini anasema hata wakati wa El Nino ya 97 kwao hakukufurika vile kumefurika saa hii. Mvua, maji imejaa kule, imejaa kabisa kwa manyumba, kila pande, taabu, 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 mpaka Mungu ajitafutie utukufu. Anasema sitashiriki na mwanadamu utukufu wangu. Lazima tuiname, lazima, lazima tuiname mbele zake, lazima tumuombe, lazima tunyenyekee mbele zake, lazima tuondoe kiburi na maringo, lazima tuondoe majina yetu yaliyo na sifa sana, tuiname kwa Mungu. Anasema sitashiriki utukufu wangu hata na kiongozi yeyote. The glory is mine, says the Lord. Hatutashiriki na mtu yeyote. Mimi nakwambia hivi, Ni vizuri watu kurudi katika njia za Mungu. Na injili ile tunahubiria watu sana saa hii, kwa sababu ni wakati wa kurudi katika njia za Bwana. Unajua ya kwamba wewe maisha yako haikuwagi sawa. Unajua ya kwamba wokovu wako haukuwagi sawa. Unajua ya kwamba kwa maisha yako mambo yale unafanya sio sawa. Huu ndio wakati wa kuweza kumrudia Bwana Yesu. Huu ndio wakati wa kusimama katika njia za Bwana na kusema nataka kukuona Mungu. Turudi sote katika njia za Mwenyezi Mungu. Tulighairi, watoto wanalilia kwa show. Mimba zimetolewa, hata watu wastukagi siku hizi. Watoto walilia kwa mitalo, kwa mito, kwa vishaka. Kule walitupwa na mama zao. Hakuna kitu ambacho kizuri tunafanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Alituumba na akatupatia uhai tuweze kumwabudu. Lakini labda badala ya hivyo tunafanya tu mambo mabaya. Ujanja wako hakuna mahali utakupeleka. Wewe unaona ukiwa mjanja sana kushinda Mungu. Lakini nataka nikwambie, ujanja wa mwanadamu unagonga mwamba. Uongo wa mwanadamu unagonga mwamba. Ni Mungu tu anayesimama kwa watoto wake aweze kuwatetea. Ni vizuri sana kurudi katika njia za Bwana. Yesu amekuja kwa sababu yetu sisi. Kuna mwana wa Mungu kwa sababu ya upendo wa Bwana. Kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyopenda wanadamu, akatupenda sisi, akatoa mtoto wake wa pekee. Upendo mkubwa sana ambao hakutoa fedha wala dhahabu, hakutoa ngamia wala punda wala ng'ombe, hakutoa milima atupatie tuwe tushangilie milima, hakutoa bahari wala maji, lakini alitoa mtoto wake wa pekee kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya sisi kutupenda, akatoa mtoto wake tukaweze kuokolewa. Asikia nikwambie hapa, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukupenda wewe alitoa mtoto wake wa pekee akuje ateswe hapa duniani, akuje atemewe mate, akuje apigwe, akuje ya kwamba adugwe na misumari, akuje adugwe na mkuki, asulubishwe kule msalabani, kwa sababu tu ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwa maisha yako. Nataka utafakari upendo wa Mungu kwa maisha yako. Ujiulize, nani amekulinda mpaka mahali umefika? Unaona kama ni wewe umejifikisha. Kuna watu wengine wengi sana wameondoka, wewe wamekuacha na umewaangalia wakienda. Lakini Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi hii uweze kuangalia mahali ambapo Mungu amekutoa. Sikia nikwambie, raha za dunia zinafika mwisho. Pombe inafika mwisho. Mambo yale yote tunafanya, hata usherati na nini, iko na mwisho wake mpendwa. Sikia nikwambie hapa, kuna kwenda mbele za Mwenyezi Mungu. Tunaenda kuhukumiwa kulingana na matendo ya mtu, kila kitu uliyofanya hapa duniani. Ningekusihi sana uweze kuingia kwa ufalme wa Mungu, jishikanishe na Mungu, washana na watu. Watu wataongea. Hata wakati wa Yesu walipiga injili ya Yesu sana, na hakuna mahali injili ya Yesu inaongeagwa inakosa kupigwa. Ilikuwa inapigwa sana injili ya Kristo, lakini wote wote ambao walikuwa wanaipiga walishoka, walikuja kuona ya kwamba yeye alikuwa mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda sana mpendwa. Sijui unaweza kulipa Mungu na nini kwa hiyo miaka amekupatia. Sijui unaweza kulipa Mungu na nini kwa ile neema amekupatia ya kwamba wewe hauko hospitali, hata pengine haujawahi lazwa hospitali. Sijui unaweza kulipa Mungu na nini. Jirani yako alikufa hapo na wewe haukukufa. Sijui ni nini unaweza kutoa mbele za Mungu kama shukrani mbele zake. Ile tu kumpokea na kumwambia kuanzia siku ya leo, nataka kuachana na tabia zangu mbaya. Nataka kuachana na tabia mbaya. Nataka kuachana na roho ya wizi. Nataka kuachana na roho ya umalaya, kuachana na roho ya kukoni watu pesa zao. Nataka kuachana na roho mbaya kwa maisha yangu. Nataka kuacha mienendo ya kiburi na chuki. Nataka kuacha kuvunja nyumba za watu. Nataka kuacha kwenda kwa nyumba za washawi na washirikina. Sijui kwa nini ama ni nini tunaweza tolea Mwenyezi Mungu. Hebu nikukumbushe jambo moja. Kuna watu wengi sana mlizaliwa na wao. Siku ile mamako alikuwa hospitali akikuzaa, hata kama ulizaliwa kwa nyumba.
Lakini kuna watoto hiyo siku hawakusurvive. Kuna mtu mliingia naye primary class 1 na kabla mfike class 8 hakutoboa, kalikufia huko kwa primary. Wewe Mungu amekupenda. Ni upendo wa aina gani huu? Ya kwamba Mungu angekuashiria maadui wale walikuwa wanataka kukumaliza. Mungu angeashiria maadui wale wanapigana na familia yenu. Kuna watu walikuwa wanawapiga kwa familia yenu muishi mkufe mapema, lakini Mungu alikulinda na akakusustain. Sikiliza nikuongeleshe hapa. Kupata njia za magendo sio kumaanisha umebarikiwa. Hapana. Njia za magendo hutajirisha mtu, lakini si baraka. Mwenyezi Mungu anasema nirudieni watoto wangu, na nitawaambia hivi mpaka mwisho. Nirudieni na mimi nitawarudia. Huu ndio wakati wa kutoka kwa mambo ya shetani. Huu ndio wakati wa kupiga hatua mbele za Mwenyezi Mungu. Umwambie nimeona mimi nakuwaga mjanja, lakini ujanja wangu ni bure. Wacha nikwambie, ujanja unakujaga unafika mwisho. Uongo, sarakasi zinafikaga mwisho. Na zikifika mwisho inakuwaga ni wewe na Mwenyezi Mungu. Jishikanishe na Mungu, kwa sababu hata kama uko chini, Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuinua maisha yako. Vile alikupatia hiyo miaka, ako na uwezo hata kukuinua na kukubariki. Ni vizuri sana turudi katika njia za Bwana, na utabarikiwa na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Uko hapo nyumbani, pengine haujaokoka, naomba useme nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike Yesu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo nimekataa dhambi, nimekataa mambo mabaya. Bwana Yesu, nikumbuke na unitawale kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako Bwana wa majeshi. Ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, haufananishi wala haulinganishi Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Naombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, ukamkumbuke na ukamuinue. Tawala maisha yake na ukatamalaki maisha yake Kristo. Namuombea ushindi wako, namuombea neema yako Kristo. Naomba Bwana Yesu ukamkumbuke na ukamtawale. Pigania hali yake na maisha yake Jehova. Naomba Mungu wa majeshi ukaweze kujitukuza kwake na ukajidhihirishe. Asante kwa sababu ya ushindi, asante kwa sababu ya kibali, asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya nguvu zako. Pokea sifa zote e Bwana, pokea shukrani zote. Unapombariki, unapomuongoza, unapomtetea, unapomuinua, mkumbuke Jehova kwa utukufu wako Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata nimeamini. Amen. Kesho jioni, mtazamaji wangu, nimekualika sana hapa jioni due to public demand, kwa sababu watu wameniuliza swali sana kuhusu ndoto. Nataka kesho tukuje tuongelee juu ya ndoto. Nataka nikufunze hizi madhabahu zote, lakini nataka nikuoze ni mambo ya ndoto hizi mnanitumia sana. Mambo ya ndoto. Ndoto zinasumbua watu sana, ndoto baya baya. Na kesho nataka tukuje tuchambue mambo ya ndoto kesho jioni. Ndoto aina gani? Ni ndoto gani inatoka kwa Mungu? Ni ndoto gani na maana gani ya ndoto ile umeota? Najua kwamba umeota ndoto mingi sana. Jana mzee aliniambia ameota siku tatu akinyonya mnyonyi ile watoto ikiwa na maziwa. Ndoto za shetani. Kwa hivyo kesho jioni nataka ujiandae na unitumie ile ndoto inakusumbuaga sana kwa mtandao. Unitumie inbox yangu hiyo messenger. Ile ndoto inakusumbuaga sana. Kesho jioni tutachambua mambo ya ndoto, sababu najua zinasumbua watu sana. Watu hawalali vizuri kwa sababu ya ndoto. Na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. May God bless you. May God bless you. Na utende na wewe siku njema.